Leo nimekuja niongee story ya Jubilee Party. Now, jana kulikuwa na developments zenye zilifanya hii kitu yote, hii Jubilee Party ionekane kama is a joke, kwa sababu Registrar of Political Parties yeye alidai kwake anatambua Uhuru Kenyatta kama party leader, alafu pia ametambua Sabina Chege na pia anatambua Kanini Kega, lakini atambui Jeremiah Kioni na David Murathe. Sasa hapa mambo imekuwa moto zaidi, kwa sababu kitu ya kwanza ni hivi, Uhuru hakuwa ana expect kitu kama hii, but alijua tu obvious kuna forces from other parties, hasa UDA ndio najua ina spearhead hii story, inafanya ya make sure kukuwa na confusion kabisa Jubilee. Uhuru Kenyatta aonekane yeye ni helpless. We, hii mambo imekuwa moto. Yaani hata hawakutambua National Delegates Conference. We, mtu wangu, yani hii Jubilee imegongwa kila kona. Idea ni hiyo kitu, hii Jubilee iishe kabisa, kwa sababu inakakua threat sana 2027, si siri. Kwa sababu kama ulisikiza speech ya President Uhuru, anajua nini anasema. Kuna venye tu ameona kuna gap imeshafanyika, kwa sababu whatever UDA walikuwa na promise wamedeliver hell. Sasa Ruto anajua hapa Uhuru akiingia huko kwa ground ata mess everything, so ame make sure, anataka ku make sure hii kitu imekuwa a shell of a party. Sasa tugoje tuone venye kutaenda, kwa sababu hii mambo imekuwa inaendelea tu kuchemuka. Now sasa pande ingine, niliona Gaucho, ghetto president, jana alikuwa arrested kwa sababu ya remarks zake wakati wa Jubilee National Delegates Conference. Gaucho hiyo speech yake ilikuwa short but ilikuwa imejaa uzito mwingine serious, uzito, uzito. Yaani hiyo jamaa whatever aliongea pale, watu wengi sana wangetaka kuongea lakini wanaogopa mkono wa serikali. Lakini jamaa sijui kwa sababu ile hype ya, ile the heat of the moment, so akahab tu kuongea ukweli tu. Sasa ile ya Gachagua inakuwaga uongo, ile ilikuwaga the truth, lakini sasa hii ni ukweli. Aliekelea venye iko. Ningetaka watu waende wasikize hiyo speech kwa sababu ilikuwa imejaa uzito mingi sana. Na by the way, speaking of that, jana kulikuwa na Kenya Kwanza Parliamentary Group meeting na walikuwa whipped. Na Kenya President akalobby hard, wakirudi parliament hii finance bill ipite cha lazima. Now mimi naweza tu ambia ukweli, mujipange. Hii kitu hata koma ibadiliki, itapita venye iko, kwa sababu tuliangalia tu President Ruto akichukua mpaka opposition MPs, ako na watu wengi sana wa kupitisha hii kitu. So opposition wataongea tu, MPs wataongea tu, lakini kitu itapita, na wananchi lazima mjipange. Hapa tunaumizwa kabisa. Mwanze tu kuangalia tu mbali, kwa sababu whatever proposals zinakuwa, yani ziko pale, hizo proposals manze zinakuja kutulima. Na by the way, kwanza hii story ya 15% ati wata charge digital content creators. Do you know architects, lawyers au juu ya kusaidia watu kwa kazi zao, au wanalipisha 5%? By that I mean huwa wanacharge withholding tax ya 5%. Digital content creators sasa kwa nini walipisha 15%? Mtu wangu hapa vijana wanaumizwa kwa sababu hao wako kwa digital world. Hapa kuna kitu hatuambii ukweli. Hii kitu lazima uangalie, hata kama naona wataka kupitisha cha lazima, lazima tuongee tu ukweli. Hapa hivi mavijana, hii kitu inakuja kutumess.
If you are not careful, tutamalizwa na hii kitu. Na by the way, thanks sana kwa your support. Na washukuru sana na Mungu awabariki.